Mvutano wa kijeshi kati ya Marekani na Urusi umeingia hatua mpya baada ya jaribio la kombora la masafa marefu lililofanywa na Marekani wiki hii kuibua kauli nzito kutoka Kremlin. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewaagiza maafisa wake wa juu kuanza maandalizi ya uwezekano wa kurejesha majaribio ya silaha za nyuklia endapo Marekani itaamua kuchukua hatua hiyo kwanza. Jumatano, jeshi la anga la Marekani lilirusha kombora la Minuteman 3 kutoka California kama sehemu ya nuclear capability ya taifa hilo. Kombora hilo alikuwa na kichwa cha nyuklia, lakini lilisafiri kwa maelfu ya kilomita na kuanguka katika eneo la majaribio la visiwa vya Marshall. Pentagon imeeleza kuwa jaribio hilo ni la kawaida na lina lengo la kujaribu uwezo wa delivery system, si silaha zenyewe. Kauli ya Putin imekuja wakati rais wa Marekani Donald Trump akihimiza Washington kuanza upya majaribio ya silaha za nyuklia kwa kile anachokiita usawa wa kijeshi kati ya Urusi na China. Kwa upande wa Moscow, maafisa wa usalama wamesema iwapo Marekani itavunja msimamo wa kusitisha majaribio, basi Urusi haina budi kuchukua hatua sawia ili kulinda mizania ya kijeshi duniani. Urusi haijafanya jaribio la nyuklia tangu mwaka 1990 wakati wa Umoja wa Kisovieti. Hata hivyo, maafisa wake wamependekeza eneo la Arctic lililotumiwa kipindi cha vita baridi kuwa eneo la kwanza la kuanzisha majaribio mapya endapo yatatangazwa. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wameeleza kuwa Marekani yenyewe haitaweza kuanzisha majaribio mapya mara moja, kwani kunahitajika miundombinu na vibali vipya vitakavyoweza kuchukua zaidi ya miaka miwili kukamilika katika Nevada Test Site. Lakini hatari kubwa iko kwa mataifa mengine yatakayochochewa kufuata mkondo huo na hivyo kuanzisha mnyororo wa nyuklia. Takwimu zinaonyesha kauli za mgawanyo tayari zinatawala. Korea Kusini ina idadi kubwa ya wananchi wanaounga mkono wazo la kujenga silaha za nyuklia kwa ajili ya kujilinda, huku Ukraine pia ikiwahi kutamka wazi dhamira ya kutaka uwezo huo ikiwa usalama wake utaendelea kutishiwa. Kwa wataalamu wengi wa diplomasia ya kimataifa, huu ndio muda mgumu zaidi tangu kusainiwa kwa mikataba ya kuzuia majaribio ya nyuklia. Dunia iko katika mduara hatari wa kurudi katika zama za vita vya kisaikolojia za silaha za karne ya 20. Wakati mazungumzo ya dunia kuhusu kuzuia mbio za nyuklia bado hayajatoa msimamo thabiti, onyo la Putin na msukumo wa Trump umeibua swali moja kubwa: je, enzi mpya ya majaribio ya nyuklia inaanza upya? Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter.